Wa habari na mtangazaji mkongwe kabisa ambaye ukitaja jina lake basi unakumbuka mengi, lakini pia aliwahi kushika nyadhifa ya ukuu wa wilaya. Hivi nilisikia unasema una mpango wa kuendeleza chochote kitu kwenye masuala ya habari ili mambo yasipotee. Mwaka jana ulizungumza hilo.
Mwaka jana nilikuwa na mpango huo. Sema tu hapa katikati biashara unajua zimeenda sana chini.
Okay.
Baada ya huu ugonjwa wa COVID mambo hayakuwa mazuri sana. Lakini ndoto yangu mimi siku zote ilikuwa ni kuanzisha production house. Kama ndoto itatimia nitafanya hivyo.
Ah, haijafa bado.
Inshallah.
Inshallah.
Mungu akinijalia basi haya mambo yatakuwa iko katika mipangilio yangu, na Mungu akinisaidia basi ninaweza nikafanya hilo. Naangalia na watu gani ambao nishirikiane nao, hasa wanahabari wakongwe wenzangu. Kwa hiyo nitaangalia wanahabari wakongwe, tukae tushirikiane, tuanzishe kitu chetu ambacho kinaweza kikaleta mwelekeo mzuri zaidi, kikawa mfano na hata kwenye vyombo vingine vya habari.
Sawa, tulisema tutaangalia pia umuhimu wa wanawake kujipanga wanapokuwa kwenye ajira, biashara ama shughuli mbalimbali ili waendelee kuishi maisha ya kung'ara katika siku zote, kwa sababu inatajwa pia kuna kipindi unaweza ukakuta mwanamke anafanya vizuri, anang'ara, akija kupotea basi anapotea, na ukija kuangalia unakuta maisha yake sio yale ambayo aliwahi kuishi kipindi cha nyuma. Unawezaje kutengeneza mipango mizuri ya kuweza kuitengeneza baadaye yako wakati kipindi unang'ara sasa?
Lazima uangalie kuna kesho, usiangalie leo tu. Wengi kinachowafanya waanguke katika maisha ni ile kuiangalia leo tu. Haangalii kwamba kuna kesho, haangalii kwamba kuna kesho kutwa. Wakati unaendelea unakuwa na mipango yako mizuri. Lazima uangalie, je, kesho mipango yangu itaendelea kuwa mizuri hivi hivi? Na hata kama itakuwa mizuri, kitu gani ninachoweza kuongeza? Kwa mfano mimi wakati mkuu wa wilaya, nilikuwa najishughulisha vile vile na kilimo cha alizeti. Na nilikutana na wenzangu ambao nafanya nao biashara sasa hivi ya mafuta ya alizeti, wakati mimi nafanya kilimo cha alizeti. Na hao wenzangu naofanya nao biashara ya mafuta ya alizeti ambayo ni Sunbelt, wakati ule walikuwa wananunua alizeti, wanafanya wanasindika, yani wanakamua kwenye kiwanda chao. Kwa hiyo nikawa nao karibu na nikatamani kwamba nitakapoondoka kwenye ukuu wa wilaya ningependa na mimi nifanye hii biashara. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajipanga kwamba nitapenda kufanya hii biashara, kuingia na kuungana nao kufanya hii biashara ya uzalishaji wa mafuta. Kwa hiyo ndio maana hata nilipoondoka nilienda tu moja kwa moja wakati nikiwa nimeshajipanga. Na ndio maana biashara ya mafuta inaendelea vizuri kwa sababu kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa nimeshajipanga toka nikiwa ndani ya utumishi wa serikali. Sasa kuna wengine wakiwa ndani ya utumishi wa serikali anasubiri mpaka atakapoondoka.
Okay.
Akishaondoka sasa ndo anaanza kuangalia sasa nifanye nini. Utapata vitu vingi vya kufanya, utashauriwa na watu wengi. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini kama hukujipanga muda mrefu huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wengi mara nyingi anasubiri akistaafu, ile hela aliyostaafu aliyopewa ndo wakati mwingine anaenda kujenga nyumba alafu anakuwa hana kitu chochote tena, kwa hiyo maisha yanakuwa magumu kwake. Na mwingine anaingia kufanya biashara, anauliza wewe unafanya nini? Anamuuliza mwenzie, labda jirani yake, kama unauza nguo, wewe twende tukanunue nguo tu China tuje tuuze.
Wanashauriana wenyewe.
Wanashauriana, wanaingia kwenye ndege, wanaenda wananunua nguo. Huna hata uzoefu wa ile biashara. Umeona?
Hujatafuta hata taarifa.
Yani chochote kile hukijui. Wewe umemfuata tu mwenzio kakwambia, na kwa sababu huna kazi na unahitaji upate shughuli yoyote baada ya kustaafu, unaingia tu kichwa kichwa, kwa hiyo huwezi kufanikiwa kwa vyovyote.
Unakwenda.
Kwa hiyo ni ile mipangilio ambayo bado uko ndani ya utumishi, lazima ujipange.
Anayetusikiliza sasa hivi, msikilizaji wetu angependa kujua sasa hivi pia unajishughulisha na vitu gani?
Mimi mbali ya hayo mafuta ya kupikia ya Sunbelt, nadhani mnayafahamu. Pia tuna kiwanda cha uchapishaji, tunafanya branding na tunachapisha kadi mbalimbali kwa teknolojia ya kisasa kabisa, mpaka kadi za bank.
Hizi kadi za NSSF za wanachama, lakini tunafanya machapisho mengi ya vitabu vile vile. Unaona bado naelekea kwenye mwelekeo ule ule wa uandishi.
Wa uandishi.
Mm.
Ehe. Sasa pale kuna mtoto wangu ambaye ndio factory manager, mtoto wangu wa kwanza ndio yuko pale anasimamia, ambaye ndiye anapenda sana mambo ninayoyafanya.
Mm. Okay.
Lakini mbali ya hilo, katika kufanya biashara ya mafuta ya Sunbelt, mimi ni mwanamke na ninapenda sana wanawake na napenda sana kuwaendeleza.
Mhm.
Kwa hiyo saa zote nafikiria ni jinsi gani naweza kuwa karibu zaidi na wanawake katika biashara zao.
Ndio.
Kwa hiyo mbali na mafuta, unajua mafuta yako karibu sana na wanawake.
Mhm.
Nikaona ni vyema sasa tuanze kuuza hizi pads, sanitary pads za wanawake.
Mm. Mm.
Na najua nyinyi mna kampeni kubwa sana ambayo huwa mnaifanya ya hizi taulo za kike, huwa mnafanya kampeni kwa ajili ya
Mm. Inaitwa Namthamini. Mm.
huwa mnafanya sana hiyo kampeni, mnawapelekea watoto wa kike na wapongeza sana.
Asante
Kwa kweli mlifikiria mbali sana. Ni kitu ambacho wengi wanapata shida kweli, hasa watoto wa kike.
kabisa.
Mimi nimekaa vijijini naelewa hilo.
Okay.
Mtoto anakosa masomo siku 5, siku 4 akiwa katika siku zake kwa sababu ya kukosa. Kwa hiyo nikaanza, ndio hiyo nimekuletea, tunatengeneza Sunbelt pads ambazo zimetengenezwa kitaalamu zaidi, tumeshapitishiwa na TBS na ziko madukani tayari zinauzwa.
Sahihi kabisa. Mm. Mm.
Zina humo ndani, moja ya vitu ambavyo tumeviweka humo ndani ni green tea. Ni jani la green tea.
Mm.
Sio kwamba naona unaniangalia kitosi usije ukafikiri yani ukifungua humo ndani anafikiri hata chai
Anakutana na chai.
Nakutana na lile jani.
anafikiri na hilo jani limewekwa kabisa. Hapana, ni katika zile pamba, ni katika zile pamba wamechanganya na hilo jani.
Maana nimeangalia kwa umakini.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa sababu tunatengeneza China.
Mm.
Sasa wenzetu wa China ile green tea ni dawa ya kila kitu.
Mm.
Ndio.
Okay.
Hata mimi hapa mkiniona bado niko vizuri vizuri, nakunywa sana green tea na rafiki zangu.
Sio uko vizuri vizuri, uko vizuri.
Na uko vizuri.
Na rafiki zangu
Ile vizuri ambayo imesimama vizuri.
Eh.
na washiriki wangu wa China.
Mm.
Kwa hiyo wanathamini sana ile green tea, ni jani ambalo wanalithamini sana, wanasema ni dawa ya kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wameliweka mpaka humo kwenye hizo pads.
Mm.
Hizi ni ndogo, ziko na kubwa zake.
Okay.
Hizi ni ndogo lakini ziko na kubwa zake.
Mm.
Ya, ziko kwa sababu tumeweka kwenye ukubwa tofauti. Hizi sana zinawafaa wasichana wadogo wadogo wale, lakini ziko na zile kubwa za watu wazima.
Mm. Basi tutakukaribisha pia kwenye
Na pant liner tunazo.
Oh, mnatengeneza pia.
Na zenyewe pant liner tunazo. Sasa leo nimewaletea hiyo tu kama sample, na nyinyi najua huwa mna kampeni kubwa sana ya hivi vitu.
Basi. Eh. Ndo nilikuwa nakukaribisha hapa kwenye kampeni yetu ya Namthamini.
Nikasema kwenye kampeni na mimi nikawaambia kwamba niko na hivi vitu.
Mm.
Japo unajua biashara unapoianza kidogo, hasa inalohusu afya ya mwili, zinakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Ndio.
Wengi wameshazoea pads nyingine kuanza hii sio kama chakula unaonja unasema hiki kibaya, kama kibaya utatema.
Mm.
Hapana. Lakini hii kitu ni tofauti. Inahusisha afya ya binadamu ya sehemu ambazo ziko very sensitive. Kwa hiyo watu kuzikubali kuanza kutumia haraka haraka sio rahisi. Kwa hiyo tunapambana na waliozitumia wanasema ziko vizuri, kwa hiyo bado tumeingia sokoni taratibu.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya hizo pia.
Mm.
Sawa sawa. Niulize swali hapo kwenye hizi biashara ambazo unazifanya sasa hivi, kwamba mwanzo ulisema wakati upo kwenye ukuu wa wilaya ulikuwa na marafiki ukaona wanafanya ile biashara ya alizeti, ndio maana ikakuvutia na wewe kufanya biashara ya mafuta, na sasa hivi umekuja huko kwenye pads hizi taulo za kike. Kwamba wakati upo mkuu wa wilaya ulitembelea vijijini ukaona jinsi mabinti wanapopata tabu wanapokuwa katika mzunguko wa zile siku za hedhi, hali inavyowapelekea ugumu. Lakini kingine kipi hasa ambacho kimekuvuta mpaka kufanya kwenye hii biashara? Japo tulitegemea kwamba pengine tungesikia umefungua radio ama umefungua TV ama umefungua kiwanda cha magazeti, kwa sababu ndiko ambako umebobea sana, muda mwingi umeutumia katika upande wa tasnia ya habari pamoja na uandishi.
Kama nilivyoeleza awali kwamba unapotaka kufanya biashara lazima ufanye research. Ufanye uchunguzi kwamba biashara gani inalipa, sio unaingia tu unafanya biashara. Kwa hiyo mimi nilifanya research nikaona biashara ambayo inaweza ikanilipa ni hiyo ya mafuta kwa kuanzia. Kwa sababu kwanza nilikuwa tayari nafanya hiyo biashara wakati bado niko kwenye utumishi. Nikaona inalipa. Lakini baadaye nikaona niingie kabisa nifanye kabisa hiyo biashara. Lakini kikubwa hasa ambacho naweza nikakizungumza, Radio ninayotaka mimi inahitaji mtaji mkubwa. Niwe muwazi. Siwezi nikaanzisha tu ka radio ili mradi kwa sababu mimi nilikuwa mtangazaji basi nianze tu kitu kinaitwa radio. Lazima uwe na mtaji mkubwa. Kuna wafanyakazi pale unatakiwa uwalipe, tofauti na hii biashara ambayo inaifanya. Wafanyakazi walioko huko ni kwa sababu unajua haya mafuta ambayo tunayatengeneza sisi tunatumia teknolojia ya kompyuta. Hakuna mahali ambapo unaweza ukakuta zile mbegu za mafuta zinashikwa na mkono. Kila kitu kinafanywa kwa kompyuta. Hata kukamua haya mafuta yanakamuliwa kwa kompyuta kabisa.
Tafadhali.
Kwa hiyo hii inakurahisishia wewe kutokuwa na watu wengi, japo wengi
Wanataka ajira.
wanataka ajira, lakini sasa kwa kuanza inabidi ujiweke vizuri kwanza, ujipange vizuri, utafute kitu ambacho kitakulimit upate faida vizuri, utanue uwigo wa biashara yako, ndio uajiri watu wengi. Sasa TV na redio mimi nitamani sana kuwa nazo, lakini mtaji wake ni mkubwa ninayotaka mimi. Maana mimi sitaki TV ya kitotototo au redio ya kitoto, hapana.
Au radio ya
Unataka kufanya kitu kikubwa cha kueleweka.
Nataka kufanya kitu kikubwa ambacho kinaendana na jina langu.
sawa sawa.
Ehe. Na katika kufanya hizi biashara sasa hivi ninazozifanya, bado nikaangalia kwamba hivi biashara gani pia inaweza ikaendelea kunilipa. Nikaona chakula kinalipa sana. Kwa hiyo na sasa hivi nimezungumza na mwanangu ambao tumeanzisha kampuni itakayokuwa inashughulika na vyakula, inaitwa BB Bond. Mtoto wangu mmoja msichana yuko hapo Stanbic, atakuwa anafanya, yani nataka nimzoeshe akiwa kazini aendelee kufanya hizi biashara za vyakula, ili hata baadaye akija kuondoka kazini basi ashike biashara yake moja kwa moja. Yule mmoja ataendelea kwenye uchapishaji na huyu ataingia kwenye biashara upande wa chakula.
Atakuwa upande wa chakula.
Ndio
Kuna faida gani ya wazazi kushirikiana na watoto wao? Kwa sababu katika vitu ambavyo umevitaja tayari kuna yule wa kwako wa kwanza yuko kwenye upande wa uchapishaji na sasa hivi unataka kushirikiana na huyu mtoto wako mwingine. Kuna faida gani na umuhimu ni upi kwa wazazi kushirikiana na watoto wao katika mambo ya kiuchumi?
kuna umuhimu mkubwa sana sana kuwashirikisha watoto katika masuala ya kiuchumi. We nitoe mfano, hebu angalia wenzetu Wahindi. Wahindi hata akifa biashara zake haziyumbi, kwa sababu aliwashirikisha watoto wake toka wakiwa wadogo. Muhindi anauza duka lake na katoto kake kapo hapo jirani. Ukienda pale unataka sukari, anakatuma tu katoto, pima sukari kilo moja, yani kanakuwa kanaelewa. Biashara yoyote ile ambayo anaifanya Muhindi anashirikisha watoto wake, na ndio maana hata wakifa biashara zao haziyumbi. Sasa ndivyo na sisi tunavyotakiwa tuwe. Ni umuhimu, yani kuna faida kubwa sana kumshirikisha mtoto wako katika shughuli zile unazozifanya. Unajua Waswahili wengi hiyo kitu hawaifanyi kabisa. Sasa inatokea wakati mwingine anakufa ghafla, alafu tuna ule msemo kwamba wanasema ameondoka na vitu vyake.
Unakufa na vitu vinakufa.
Fulani alikufa ameondoka bwana, ameondoka na vitu vyake.
Akaondoka na vitu vyake, kumbe sio kweli.
Kumbe sio kweli, ni kwamba hakushirikisha watoto wake toka mwanzo jinsi ya kuangalia zile biashara ambazo yeye anazifanya. Tuchukulie mfano wa hapa tulipo East Africa. Marehemu Mzee Mengi aliwashirikisha sana watoto wake kwenye shughuli zake. Na baada ya kufariki ndio maana bado East Africa ipo mpaka leo, kwa sababu kina Regina wameshika, na alikuwa anawashirikisha toka wakati huo ameianza, alikuwa anawashirikisha watoto wake.
Nimesimama. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kuwashirikisha watoto vile vitu ambavyo unavifanya, biashara ambazo unazifanya.
Pamoja na hayo, tukirudi hapo hapo kwenye malezi, tunatajwa kwamba wanawake wa sasa hivi tumefeli sana kwenye malezi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwanza kwa mtazamo wako unafikiri hii ni kweli kwamba tunafeli sana kwenye malezi ukilinganisha na wazazi wetu walivyofanya nyuma, ama nyinyi wazazi wetu mlivyofanya?
100%. Ni kweli.
Tatizo ni nini unafikiri?
Tatizo sijui niseme ni uvivu na una mambo mengi na utandawazi pia. Wadada wa sasa hivi wana muda mfupi sana wa kukaa na watoto wao. Muda wao ni mfupi sana. Yuko kazini, lakini akitoka kazini mtoto kamwacha na house girl. Na akitoka kazini akirudi anaingia kwenye simu. Anachati, chakula anakula huku anaangalia simu. Mtoto atalishwa na house girl. Ataogeshwa na house girl. Kila kitu kitafanywa na house girl. Na house girl yule ni binadamu, toka asubuhi anachoka. Kwa hiyo jinsi ambavyo house girl ataamua kumlea yule mtoto na ndivyo atakavyokuwa. Yaani watoto ni Sijui nisemeje, lakini watoto wanavyolelewa ndivyo wanavyokuwa. Yaani vile utakavyomlea mtoto wako ndivyo atakavyokuwa, hivyo hivyo. Sasa house girl, wewe hujui house girl labda ametoka Dabaga kule Iringa. Nyinyi bahati nzuri wote ni Wanyalu. Nimefurahi kweli wanawake wapambanaji wa Wanyalu.
Nyangusage.
Niangusage. Rudisheni mbwa wa Wema Sepetu.
Yusta huyo.
Ah, ni
Yusta mrudishe manunu.
Umemtoa kule Iringa, amelelewa yeye jinsi alivyolelewa Iringa, umemleta hapa mjini Dar es Salaam. Mtoto analelewa kama alivyolelewa kule Iringa.
Ndio.
Si ajabu yule dada katoka zake kijijini.
Ndio.
Wewe huna habari, uko bize na simu zako na kila kitu chako. Lakini baadaye mtoto anakuja anatokuwa na tabia zake za ajabu ambazo hata wewe mwenyewe huzielewi.
Huyu mtoto katoa wapi hizi tabia?
Unaanza kulalamika, oh, mtoto katoka wapi? Mume anaanza kulalamika, au nimuulize vizuri mama yake, kwani mtoto wa kwangu huyu? Kumbe ni malezi tu, ni malezi. Sasa ili kuepukana na hayo lazima ujiwekee, ujipange. Ili neno kujipanga, jamani, lazima mtu ujipange kwenye kila kitu, lazima ujipange. Lazima ujipange. Unapanga kabisa. Kwa mfano sisi ilikuwa TV ndo zilikuwa zimeanza wakati huo, mimi nakumbuka. Watoto wangu TV walikuwa wanaangalia Jumamosi na Jumapili.
Tu.
Bas. Saa 2 wameshalala, lazima walale saa 2. Saa 2 chakula wameshakula, wamefanya homework zao, wamelala. Hakuna kuangalia TV, ni Jumapili tu. Na hapo unapojipanga lazima unakuwa umewawekea malengo watoto wako.
Ndio.
Kwamba malengo mimi, malengo yangu na malengo ya watoto wangu nataka wafike mahali fulani. Umeona? Lakini siku hizi hakuna hayo malengo. Uko bize na vitu vyako, uko bize na shughuli zako, huna habari. Ukiona mama house girl wamekusumbua sana, umeshabeba mtoto, umeshampeleka boarding. Boarding kule ndo anaenda kuharibikiwa kabisa. Umeona? Mlezi wa boarding ni mwalimu na wale mamatroni wao wanaokuwepo. Sasa yule, hebu niambie, ana watoto wangapi pale?
Wengi.
Matron ana vitoto vingapi ambavyo vinahitaji yale mapenzi ya mama, vinahitaji kuwa karibu na mama, lakini havipati, vinasubiri kwa yule matron.
Wengi.
Yule matron atatoa mapenzi yao kwa watoto wangapi?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ngumu. Kibinadamu kabisa ni ngumu.
Kwa hiyo kibinadamu ni ngumu. Kwa hiyo vitoto ni kama vile vinajilea vyenyewe. Sasa vinajilea vyenyewe, vinakwenda vinakwenda vinakwenda, na hata akija likizo mama huna time. Uko busy na kazi, uko busy na simu, uko busy na shughuli zako. Sana sana labda baadaye kwa muda mfupi unakuwa busy na mumeo. Mtoto huna habari naye. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima malezi yatakuwa sio mazuri. Malezi yatakuwa sio yale uliyotarajia. Kwa sababu ukipanda muhindi utavuna muhindi kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima kuwe na malengo. Unajipangia ratiba zako.
Sawa, wakati
Kwamba nikifika simu unaitupa huko, utapika, unakaa na watoto wako.
unakaa na watoto.
Utaona hata siku hizi kule kanisani labda wadada wamekuja na watoto wao, mtoto anaenda mpaka kule mbele kabisa altari kule anacheza. Mama wala ashtuki hata kumshtua mtoto kwamba huko hakufai kwenda.
Lakini
Unatakiwa ukae. Amekaa tu, yani anaona kitu cha kawaida. Mimi huwa nashangaa ajabu. Yaani nashangaa na inaniumiza kweli jinsi mnavyolea watoto wenu.
tumekwama.
Kwa kweli mmekwama.
Tumekwama.
Wakati tunamalizia mazungumzo yetu haya, turudi hapa hapa ndani ya familia.
Mmekwama.
Ulizungumza kipindi cha nyuma kwamba uliweza kujipangilia, ulimwangalia mume wako, uliangalia watoto na mpaka sasa hizi mambo bado ni mazuri. Una miaka mingapi ya ndoa mpaka leo?
Mimi na miaka 32.
Umesikia Yusta? 32.
Miaka ya mtu hiyo.
Miaka 32 ya ndoa.
Na miaka 32.
Yaani hiyo mtu kazaliwa na yeye kaolewa sasa hivi sio ana miaka ana watoto wake.
Ana watoto.
Ana watoto.
Hiyo ni miaka ya ndoa.
Sema tu watoto wangu wananibania, lakini mimi nilitakiwa kuwa bibi sasa hivi na wajukuu.
Au nao ndo wamekaza sasa kwenye kazi na kutafuta hela.
Lakini nawaambia mnatafuta hela lakini pia mjipange, muangalie na kesho.
Tu kweli.
Sio nimeshaondoka duniani naanza yani mamangu angekuwepo angekaona kajukuu kake walivyofanana.
Wakati inawezekana mambo yakafanyika.
Mambo yakafanya.
Jamani, msimbanie mama.
Sasa hata kama kwenye malezi tulivyosema tunafeli, hata ndoa za sasa hivi pia huwa zinafeli hivyo hivyo. Ndoa ikikaa miaka 4 unaona watu wamejitahidi kweli kweli.
Ah, hatari.
Miaka 4, miaka 4 mingi. Umefanikiwaje miaka 32 ya ndoa sio mchezo.
Niliwahi kukwambia kuna rafiki yangu wa karibu sana alifunga ndoa na ile ndoa yake ilikaa mwaka mmoja tu, huwezi amini.
Mmoja tu.
Mwaka
Wakaachana.
Na ni kawaida siku hizi, yani watu hata hawashangai
mmoja.
Hata miezi.
kwanza. Wakati mwingine mtu ile wanasema si saba ya kwanza, mtu yani
Kuna mwingine saba ya kwanza anaachika, mwingine saba ya pili, mwingine ndani ya saba ya kwanza ile siku nne.
kabisa, na mmesherekea, mmechanga, mmefanyaje, lakini yani Mtu hakai hadumu kwenye ndoa, umefanikiwaje? Kuna siri gani hapo ya mafanikio?
Tupe siri, maujanja na sisi tuyatumie.
Kwanza kabla sijawajibu, mimi hebu nielezeni na nyinyi mmeolewa hamjaolewa?
Mimi nimeolewa.
Mimi mtarajiwa.
Wewe mtarajiwa, wewe umeolewa. Ndoa yako ina miaka mingapi?
Mimi huu ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na mtarajiwa eh? Aha, unialike basi kwenye harusi yako.
Utaalikwa lazima.
Unialike nije nidue.
Kwa kweli.
Anadua kweli kweli.
Sawa sawa, eh.
Unajua ndoa haina formula eh?
Ndio.
Hamna formula. Si uwezi wewe nikakwambia mimi ndoa yangu nimedumu nayo miaka 32, ukaniambia hebu niambie unafanya nini?
Na mimi nikafanya hivi.
Na mimi nikafanya hivyo, haiwezekani.
Sawa sawa.
Kwa sababu mume wangu mimi tofauti na mume wako wewe. Jinsi nilivyokuzwa mimi tofauti na ulivyokuzwa wewe. Maisha yako unayoishi wewe tofauti na ninayoishi mimi. Umeona? Kwa hiyo ndoa ni jinsi mwenyewe unavyojipanga. Haina formula. Haina formula kabisa. Kwamba 2 + 2 sijui ziko nini, haina. Ni wewe mwenyewe jinsi unavyojipanga. Lakini kitu kikubwa katika ndoa ambacho kitakusaidia ukadumu sana katika ndoa ni uvumilivu. Hicho cha kwanza, uvumilivu. Uvumilivu, upendo. Maana ukiwa mvumilivu, yani chochote kile. Na mimi najua wanawake wa Kihehe ni wavumilivu mno.
Tuko vizuri.
Mashallah, mashallah.
Yeah. Yani ni wavumilivu. Sio kwamba makabila mengine nayasema, hapana. Mimi nimekulia kwetu, naelewa.
Ah ah.
Na nawaona mama zangu nimewaona, dada zangu nimewaona.
Ni kweli.
Kwa kweli ni wavumilivu sana. Kwa hiyo hicho kitu uvumilivu, ukishaweka mbele kitu uvumilivu, basi ujue wewe utadumu katika ndoa. Lakini sasa tatizo ni kwamba nyinyi hamdumu sasa hivi kwa sababu sio wavumilivu.
Na ni kweli.
Kitu kidogo tu umeshararuka, umefunga mizigo yako, umeondoka.
Na wanaharakati walivyo wengi sasa hivi.
Umetupia kwenye mitandao ya kijamii na mume, tena swala la mume sasa umeenda kuweka kwenye mtandao, kila mtu anajua leo ndoa leo.
Umeshatupa. Umeshararuka, umeondoka zako.
Cheki alivyonipiga mimi.
Wewe hivi
Jamani hii ndoa ama au nanili masumbwi, uwanja masumbwi.
hivi utasikia mimi nakushangaa sasa bado unafanya nini?
Ndio.
Sasa unaweza ukakaa wewe na mume wako hata mtoto asijue kama nyinyi mmeshagombana.
Ni kweli.
Mimi hata watoto wangu kweli, kwa sababu binadamu lazima kuna kupishana.
Ndio.
Lazima kuna kupishana. Vikombe vyenyewe vinapishana, vinagongana kwenye kabati, sembuse binadamu. Kwa hiyo lazima kuna kupishana. Lakini mimi ukiwauliza watoto wangu eti babako na mamako wameshagombana umewaona? Watakwambia mimi babangu na mamangu hawajawahi kugombana. Kwa sababu hatuwaonyeshi, lakini tunapishana.
Hamjawahi kuwaonyesha.
Lakini hata siku moja huwezi kuwaonyesha. Kwa hiyo hiyo ni uvumilivu kwa pande zote mbili. Kwa mwanaume na kwa mwanamke, uvumilivu na upendo.
Sawa.
Alafu kitu kikubwa sana ambacho kinatushinda sisi wote kwa upande wa mwanamke na mwanaume, hatuna neno samahani. Unajua pazito kweli, yani mwanaume aseme samahani haiwezekani.
Pazito hapo.
Na mwanamke sasa hivi yani mimi nimwambie samahani hata kama kakosa
Yaani kila mtu anataka kuwa yuko hapa juu.
anataka kuwa juu, lakini kuna wakati mwingine unaona haina maana.
Haina maana.
Hivi nikisema samahani napungua kitu gani? Kama bwana samahani, hebu yaishe tuendelee na mambo mengine. Basi yanaisha, mnaendelea na mambo mengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niwapongeze mtarajiwa, nikupongeze, nikutakie kila la heri. Mungu akusimamie na wewe.
Bado lakini sijapata mchumba.
Sasa mimi nalia hapa kwamba mwanangu hajaoa. Si mnyalo hapa.
Eti tuyafanye mambo yani kwa haraka.
Tutengeneze kaukoo hapa.
Itabidi tuzungumze tukitoka hapa kwa kweli. Lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo jamani mjipange.
Huwezi kujua.
Kabisa.
Kaa vipi, anzeni vikao na vya send off kabisa.
Mwenyekiti wa kamati nipo hapa.
Kabla mchumba hajapatikana.
Huwezi kujua bwana. Mungu katukutanisha.
Haya Yusta, tunafanyaje?
Mwenyekiti wa kamati nipo hapa. Ili
Wewe ngoja tumalize tu kipindi hapa tukaongee pembeni.
Vizuri tu.
Japo nyinyi siku hizi mnasema mama hawezi kunitafutia mume wala mama hawezi kunitafutia mke.
Tunasema mchumba eti atafutiwi.
Eti mchumba hatafutiwi. Lakini si mna sio kwamba nikikwambia wewe sasa ukaolewa na mwanangu moja kwa moja unaenda kuolewa, hapana.
Utakuwa utafute mwenyewe.
Si mnachunguzana tena? Mnakutana wenyewe sasa mnachunguzana.
Okay.
Mama hapa anataka kunitia maboya hapa Hapa siwezi kukubali.
Unakuwa kiunganishi. Sawa.
Mimi nadhani tupate neno tiba au ameshalizungumza neno tiba kwa wanawake wote.
Okay, hajalitoa bado.
Neno ambalo litawasaidia kuishi nalo, litakwenda kidogo kubadili mtazamo wao ili mambo yawe tofauti na ambavyo iko hivi sasa. Ama kuna mwingine yeye amekaa, mwanamke anasubiri tu, na hata kama anao muda na shughuli za kufanya, namna anavyotumia muda wake ukiangalia unasema da, mimi ningekuwa yeye kwa namna ambavyo anatumia muda wake huyu, yani nisingekuwa hata hivi nilivyo.
Kwanza wanawake ni watu ambao wanapenda sana kupambana. Yaani mwanamke akiamua Hawezi kushindwa.
Mm.
Mwanamke akiamua hashindwi hata kidogo. Na kwa sababu hawashindwi, naomba wajifunze. Nimeeleza hapo awali kwamba mimi nilikuwa najifunza wakati bado nikiwa mtumishi. Kwa hiyo wale naomba nizungumze kwanza na wale ambao bado watumishi wanafanya kazi, iwe serikalini iwe mahali popote, lakini angalia kesho yako, kesho yako itakuwaje. Penda sana kujifunza. Tuwe na wivu wa kimaendeleo. Tuwe na wivu wa kimaendeleo. Unaona mwenzio amefanikiwa, jifunze kwake. Jifunze taratibu. Na yule unayojifunza kwake naye asikunyime kukupa wewe maarifa. Akupe maarifa, akuelekeze, ujifunze ili uweze kufanikiwa baadaye. Lakini kikubwa zaidi ninachofurahi kwa wanawake wa sasa hivi, hasa wajasiriamali. Ukiacha wajasiriamali pamoja na hawa wafanyakazi, kuna vikundi vingi sana.
Mm.
Kuna vikundi sana vya kina mama sasa hivi ambavyo wanabebana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano mimi niko kwenye kikundi fulani kinaitwa Bawog.
Mm.
Bawog iko Tegeta. Ni kikundi kikubwa, sio cha kitoto. Kikundi kikubwa kabisa.
Mm.
Ni kikundi kikubwa ambacho tunasaidiana kiuchumi.
Ndio.
Yaani tunazungumza malengo yetu kwenye kile kikundi, sio kwamba tuko wafanyabiashara watupu, hapana.
Mm.
Kwenye kile kikundi wengi wetu wako wafanyakazi mle, kuna walimu mle, kuna wanaofanya kazi serikalini, kuna wanaofanya kazi kwenye makampuni mbalimbali.
Mm.
Wote tunakuwa pamoja, tunaelekezana. Anayetaka kufanya biashara baadaye, baada ya kuacha kazi, anatakiwa kufanya nini? Tunazungumza, tunakutana mara nyingi, tunakutana mara moja kwa mwezi. Na tuna hisa zetu tunatoa, yani tunasaidiana, tunabebana. Mtu unakopeshwa pesa, unaenda kufanya kitu chako cha maana. Kuna wafanya biashara mpaka wa sokoni kwenye hicho kikundi chetu. Ni kikundi kikubwa. Kwa hiyo kwa sababu kuna vikundi vingi, kina mama wasisite kuanzisha vikundi vyao kama hawajaanzisha, lakini kama wameanzisha basi wasaidiane wafikie malengo ambayo wamejiwekea. Maanake hivyo vikundi sio mnaanzisha tu kikundi kama vile mnaita nini? Upatu, ile upatu.
Mm.
Upatu tu kwamba wiki hii tunaweka hela kwa fulani, wiki ijayo anachukua fulani, basi. Kikundi lazima kiwe na katiba zake, lazima mfate taratibu, kanuni na sheria za katiba yenu.
Ndio. Mm.
Hicho kikundi ndio kitawaletea maendeleo. Kwa hiyo kina mama wengi naomba wajiunge kwenye vikundi mbalimbali. Sio kwamba kujiunga kwenye vikundi tunajiunga kwa sababu tunafeli kwenye kazi zetu, hapana. Tunapenda pia katika jamii tufundishane.
Mm.
Tufundishane mambo ya kibiashara, tufundishane, tubebane wanawake, tubebane wanawake,.